Mimi mfano mwanadamu wa kwanza aliyepotea. Hata ningetamani dunia kwa kuitawala na vyote vilivyomo ningebarikiwa. Hata ningetamani yanayosadikika.
Ana pesa na kampuni zake kibao na magari.
Iwe kwa hadithi au misemo, ningefanikiwa.
Kweli bwana, nimeamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Lakini kumbe macho yangu hayaoni wala moyo wangu hautambui.
Sio muda mrefu naweza nikawa mheshimiwa, wananchi wana nguvu bwana, ameamua naweza nikawa bunge.
Yaani kumbe ubunge unataka.
Hakika maudhui ni picha halisi ya fani, umbo lenye matazamio ya macho, giza lake lenye kuhitaji nuru.
Aisee bwana wewe, we mchawi bwana.
Vitu ambavyo unaviona vifai kwa jamii usivifanye.
Mimi mwenyewe hata sijui kaenda wapi.
Sio, tawasaidia.
Kuna vitu nataka nikuagizie.
Shoga yangu, kweli si wanawake tunadanganyika kwa muonekano.
Leo kuozesha
hilo swala dogo.
Mimi sijala, unajua sijala.
Sasa namwachaje ndugu?
Shoga, una wivu na sisi. Hata ningekuwa mimi mwenzangu.
Mtaani kama chizi naokota chupa.
Bado uko unapataje hela sasa?
Kila siku michicha matembele jalani chukuchuku.
Kaza kaza shule, mimi nakutegemea wewe.
Ya akiwa mvuta bangi.
Wakati mnaambiwa muende shule mkasoma, ulikuwa wapi?
Sasa ukae na mtu miaka miezi, si dharau hizo.
Tena mbona hujaelewa niangalia nini lakini?
Basi tutamweka kwenye maombi kila siku.
Sasa leo ndo tutakuonyesha kwamba sisi ndo wazee wa kazi.
Ukitaka kupunguza kitambi, ongeza madeni.